Taarifa za KTN leo mtazamaji, ambako maafisa wa upelelezi wanachunguza kiini cha mauaji ya mwanahabari wa kituo cha KBC aliyepigwa risasi usiku wa kuamkia leo. Inadaiwa watu waliojihami walimfumania Betty Baraza punde tu alipofunguliwa lango kuu la kuingia nyumbani kwake akitoka kazini. Anavyoarifu mwanahabari Siraj Rahman Abdullahi, wezi hao walimpiga risasi mbili kichwani na kumuua papo hapo.
Betty Baraza ambaye alikuwa mhariri wa picha katika runinga ya KBC anaripotiwa kufika lango kuu nyumbani kwake dakika chache baada ya saa 2:30 usiku. Asichojua Betty ni kuwa watu takriban watatu waliojihami na bunduki walikuwa wamejificha ndani ya jengo hili linaloendelea kujengwa.
Before ipark gari ipark vizuri, naingia tu hivi na watu wanatokea.
Watu hao waliingia na kuanza kuwatishia kwa bunduki Betty Baraza, kijakazi wake na mgeni wao Tony.
Mmoja akakuja pali niko, mi nikascream, akanipointia gun nikascream. Betty akaturn hivi akaona na scream, yeye pia akascream. Huyo mwingine ameshamfikia hapo hivyo na gun.
And me, I was just standing in the veranda. If I was to be gunned, maybe I was the one to be gunned just in the veranda. And then the one of the thug, I think when he realized that, he left the house and then came for me. Then he pulled me again back through the kitchen. And then they had forced my wife and the friend walikuwa wamelalishwa chini.
Inadaiwa majambazi hao walimpeleka mwanahabari huyo chumbani wakitafuta pesa, huku mumewe akibakishwa sebuleni. Muda mfupi baadaye milio ya risasi ikasikika. Betty Baraza alipigwa risasi mbili kichwani, moja ilitoka na kupiga ukuta. Kinachozua maswali ikiwa ni kwa nini majambazi hao waliwanyang'anya Betty na mume wake pete zao. Majambazi hao waliiba simu na kipakatalishi mmoja, huku simu ya marehemu ikipatikana mita 60 kutoka eneo la tukio.
He told me to lift my left hand. I lifted. He picked the ring. That's the time I had two bullets. And then the gentleman said, "Now, nimemaliza." And then they pulled me to the kitchen and pushed me back. They said, "If you scream, we shall come and finish the whole family."
Tulisikia siren ikilia. Hiyo siren ikilia, tuliamuka na kukimbia towards the place of siren. Unfortunately, tukifika kwa Betty nyumba yake, tukakuta she has been shot and she is lying down in blood.
Polisi wanaendelea kupekua tukio hilo, duru ikituarifu kuwa hicho si kisa cha kwanza katika eneo la Ngong. Tarehe 23 mwezi jana, majambazi watano waliojihami kwa bunduki aina ya G3 na kufunga nyuso waliomfumania jamaa mmoja mfanyikazi wa bunge la taifa alipokuwa akiingia nyumbani kwake na kumuibia. Wachunguzi sasa wanakabiliwa na kibarua cha kubaini iwapo mauaji ya mwanahabari Betty Baraza ni wizi wa kawaida ama mauaji yaliyopangwa. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Ngong, County ya Kajiado.
Naam, tunawapa pole wale ambao wamefikwa na msiba.